Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni maagizo ya Samia yaanza kung'ata, 40 mbaroni wakiwamo madiwani, wataalamu tehama 14 kortini, watuhumiwa kuiba katika mikoa mitano kutumia mifumo isiyo rasmi ya mapato. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Usalama wa taifa wapata bosi mpya, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mapato STAMICO ya paa zaidi ya mara 60, yajipanga kuanzisha benki ya wachimbaji Tanzania, habari katika ukurasa wa 2. TADB yasaini mkataba dhamana mikopo ya bilioni 6, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Samia ampongeza Mnangagwa kushinda tena urais, habari katika ukurasa wa 7. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumanne leo ni daktari aeleza sababu kifo dada bilionea Msuya, habari katika ukurasa wa 4. Kamera kufungwa majiji manne kudhibiti uhalifu, habari katika ukurasa wa 4. Muhimbili yajivunia tiba za kibingwa wagonjwa EAC, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mkutano wa bunge waanza kupitisha miswada maazimio, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu neno gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi mkuu bila katiba mpya, ndoto za vyama vya siasa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na ule 2025 chini ya katiba mpya zimeanza kuyeyuka. Ni baada ya serikali kuweka wazi mpango wa kuanza elimu miaka mitatu. Mnyika Zitto na wadau wapinga wakionya ni ucheleweshaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika baada ya Samia kuwaka mapya yabainika upigaji mamilioni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kilichowaponza DC Dedi Mtwara kufutwa kazi, upinzani wazidi kukoleza moto watoa sababu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Panga pangua Balozi Siwa mkurugenzi mpya idara ya usalama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika nyuma ya pazia kwa mabilionea wa shahada, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika mageuzi mambo matano yaibeba STAMICO kutoka shimoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wastaafu wanogesha mchakato wa katiba, wizara ya wakutanisha ili kuchota maarifa, lengo ni kuepusha kukwama kwa dhamira ya Rais Samia safari ya katiba mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia ateua mkurugenzi mpya usalama wa taifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mtandao upigaji fedha za serikali wanaswa Mbeya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wawekezaji sekta binafsi Uingereza waitwa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Muhimbili kitovu upasuaji matundu mdogo Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 3. STAMICO yaongeza mapato ya ndani hadi bilioni 61.1, habari katika ukurasa wa 3. Marekani yadai kuua wanamgambo 13 wa Al-Shabaab, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika haya ndiyo yamedhihirishwa na mkutano TCD, Rais Samia alivyokuza demokrasia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni katiba mpya, msimamo mpya, serikali washtua, upinzani wa charuka, wanasheria walonga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wanaotumia flajili kuzuia ujauzito wapewa angalizo, habari katika ukurasa wa 5. Stamico yaweka rekodi ikikusanya mapato ya bilioni 61, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nipashe limeandika Rais Samia ateua mkurugenzi mpya usalama wa taifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mamilioni yachotwa kwa kuchezea mfumo halmashauri, habari katika ukurasa wa pili. Mtuhumiwa panyarodi au wa mjomba anywa damu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ukurasa wa 19, kesi ya dada wa bilionea Msuya shahidi DCI hakuridhishwa upelelezi, aliongeza nguvu. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Yanga yataka mvua ya mabao leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri lenyewe limeandika upigaji wa mawaziri. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Benki Kuu ya watoa wasiwasi wa Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Barua ya huzuni ya watoto 7 wa Rais Sambi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika ubabe wa Marekani duniani kuisha, habari katika ukurasa wa 5. TTCL ni kubwa kuliko inavyoonekana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni 40 mbaroni, miongoni mwao ni madiwani, watumishi na anayedaiwa kutengeneza mfumo wa wizi. Hatua hiyo inafuatia Rais Dr. Samia kushtukia mfumo wa nje unaoiba fedha za halmashauri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Mwinyi amwapisha mwenyekiti wajumbe ZEC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Stamico yani kasiri ya mafanikio makubwa, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia amteua mkurugenzi mkuu TISS, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni baraza la maulama Zanzibar latakiwa kutoa elimu ya athari kuvunjika ndoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Daktari ataja sababu kifo dada wa bilioni Msuya, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Muhimbili kuwa kitovu cha upasuaji njia ya matundu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ang'ara upinzani chali, maono alionayo yaishangaza dunia, aweka historia mapinduzi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia atua kwa helikopta Kizimkazi Zanzibar leo kushiriki tamasha kuzindua miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mwase, Samia ni shujaa wa mapinduzi, Stamico wajivunia rekodi makusanyo ya bilioni 61.1, habari katika ukurasa wa 3. Utafiti kucheka ni tiba ugonjwa wa moyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yafunguka maendeleo uwekezaji bandari, Msigwa avunja ukimya asema, habari katika ukurasa wa 4. Madiwani Msalala Shai wa mpatano Rais Samia wamshukuru kwa kuongezea fedha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Amteua mkurugenzi mpya idara ya usalama wa taifa, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania Leo limeandika makala dunia yashuhudia Rais Samia anavyoboresha demokrasia nchini, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Habari majiji manne kufungwa kamera za usalama, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwenyekiti wa jumbe ZEC waapishwa, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi ahimiza ushirikiano mambo ya nje, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika vyuo vyatakiwa kudahili wanafunzi wenye sifa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Tax awataka MRC Uitambua diplomasia ya uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Machungu ya wakulima wa mwani ZSCO kuleta mabadiliko, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika vijana kuweni wazalendo kujenga taifa, Fatma. RSF yataka mazungumzo kumaliza vita Sudan, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni karipio kali la tolewa, Waziri Mchengerwa awaonya wanaohujumu zoezi la uhamaji kwa hiari Ngorongoro. Kaya 16 zenye wananchi 87 na mifugo 740 zimehama. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stamico yajivunia rekodi ya mafanikio, kuongezeka kwa mapato, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia amteua Bosisiwa kuwa mkurugenzi usalama wa taifa, habari katika ukurasa wa 4. TANAPA wadau wa kueleza kasi twenzetu kileleni miaka 62 ya uhuru, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CAF yaibeba tena Simba, Robertinho sasa aomba mechi kali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dakika 250 Gamondi apagawa. Yanga leo inaingia uwanjani kucheza mchezo wa pili ligi kuu Tanzania bara saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi, Yanga versus JKT Tanzania. Prujin ataja sababu ya kichapo. Amrabat aitaka United 2. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Hisia zangu na Edo Kumwembe, ukishangaa ya Mandonga utakutana na ya Azam FC, habari katika ukurasa wa 15. Makocha wamchambua Mandonga, kocha aipa ubingwa JKT, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara Alhamisi ni Singida Fountain Gate versus Kitayosce, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Liti Singida. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumanne ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi amchambua Pacome, chenga zake pasi gumzo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Yanga versus JKT Tanzania leo saa 1 kamili usiku. Mastaa Simba waonywa, Chama Ngoma wapewa kazi maalum, Luis Firi wajifua ufukweni jua kali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki avunja rekodi Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika fainali Shigongo Cup, Nyanzenda versus Bupandwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Sport Extra Jumanne leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga kuishukia JKT Tanzania, vigogo Afrika vyajua wapinzani wao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaiendea kambi Power Dynamo. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania ya tatu riadha FEASSSA, habari katika ukurasa wa 22. Prigin awataka Singida kuongeza umakini, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, michezo na burudani. Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ni Yanga yataka mvua ya mabao leo kuishusha Simba kileleni. Gamondi aeleza mkakati huku akimtaja nyota wake atakavyoikosa JKT Tanzania. Habari katika ukurasa wa 23. Banda agwa Robertinho atoa kazi za nyumbani, habari katika ukurasa wa 23. Greenwood njia panda, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, Sport Tanzania Leo limeandika ni hofu Yanga ikiwa uwanjani kwenda Morocco kuivaa El Merreikh. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Banda yametimia Simba Sports Club. Msuva ahesabu saa kutua JS Kabylie. Dr. Mwinyi, mchezo wa ngumi ni fursa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arteta atarajia makubwa kwa Havertz. Mancini alashavu Saudi Arabia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, habari za michezo na burudani.
Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.